Tumsifu Yesu Kristu. Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, ni siku nyingine tena ambayo mimi nawe tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai, lakini jina langu ni Daniel Anthony Ngwentu ambaye nakukaribisha leo katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Wito Wangu. Bado naendelea kutafuta na kujua ni namna gani basi tunaishi katika wito ambao Mungu ametuita. Na siku ya leo basi nikitokea hapa na nilipo hapa ni Abasia ya Ndanda, sehemu ambapo pengine kuna mambo mengi sana unaweza kuyafahamu na kuyaona. Nasi Jugo Media tumesema tukufikishe hapa uweze kujua pia kuhusiana na wito wangu, na Padri Amani Nyoni ndiye ambaye siku ya leo nipo naye hapa. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nikukaribishe katika kipindi chetu cha Wito Wangu.
Nakushukuru Jugo Media kwa kunitembelea,
Nashukuru,
na mimi nawakaribisheni katika mazingira yetu ya Ndanda.
asante sana
Nadhani toka mfike mmefurahia, ni mahali pazuri, hata mimi mwenyewe napapenda.
mno. Yaani huu upepo unaonipuliza hapa, natamani kama msikilizaji au mtazamaji wetu pia angekuwepo pamoja nasi.
Ya.
Asante sana baba, mimi nimeona mengi sana, lakini kati ya yote ambayo nimeona katika mazingira, ila ningependa tu walau kukaa na wewe siku ya leo tuweze kuzungumzia kuhusiana na wito wangu. Wa kwangu mimi nimekwisha chagua, kama unavyoona katika kidole changu, mimi tayari nimekwisha chagua wito wangu, lakini wasikilizaji na watazamaji wetu wangependa walau kufahamu tunapokuzungumzia Padri Amani Nyoni kwanza ni nani, anatokea katika familia gani, chimbuko lake ilikuwaje, alizaliwa wapi, mwaka gani, katika familia namna gani? Hicho ndo ambacho watazamaji wetu wangependa walau kuanza kukifahamu.
Asante mtangazaji. Sasa nikianza, mimi mwenyewe nimezaliwa mwaka 1964.
Ndio.
Napenda sana namba 4 hii kwa sababu nilizaliwa tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 64.
Kweli ni namba pendwa.
Kwa hiyo mimi hii 44 naipenda. Na nimezaliwa huko Peramiho.
Ndio.
Peramiho iko Songea.
Ndio.
Nilizaliwa kwa wazazi ambao wana ndoa, isipokuwa sasa hivi sio hai tena,
Tuombe kwa
na walitofautiana nadhani kama miaka 20 hivi katika kufa.
Oh.
Baba alifariki 99 na mama 2009. Nadhani ni miaka 20, sio? Au kama nimekosea utajumlisha vizuri.
Ndio, ndio. Ni 10.
Ni 10.
2009 na 99.
99 na 2009 ni miaka 10.
Ni miaka 10.
Haya basi inatosha.
Na tokea hapo pengine waweza pia kutujulisha kuhusiana na familia zaidi. Pengine ni mtoto wangapi kuzaliwa katika familia na mpo wangapi?
Asante. Asante, asante. Kwa sasa hivi tuko watatu, ila tulikuwa 7, wanne walishafariki. Tuko wanaume tupu mpaka sasa hivi, ingawa tulikuwa na wanawake wawili katika uzao wetu. Ya wenzangu wawili ambao ni kaka zangu wanaishi Peramiho, na tumetofautiana sana katika umri. Kakangu huyo mwingine wa kwanza amezaliwa mwaka 48, kakangu wa pili amezaliwa mwaka 54 na mimi mwaka 64. Kwa hiyo utakuta kaka na kaka wametofautiana miaka 8 na mimi na kakangu tumetofautiana miaka 10.
Miaka 8, miaka 10.
Kwa hiyo sisi ni uzazi wa mpango kabisa.
Yeah, ni tuulize wazee wa zamani kulikuwa na siri gani ya uzazi wa mpango wa namna hiyo?
Ya, hiyo tutaongea, nitakupatia siri hiyo, ingawa pengine sio leo, lakini basi kila mmoja ana mpango wake katika maisha.
Ndio. Ndio.
Lakini walikuwa na discipline vile vile, walikuwa wanajua nini wanatakiwa katika maisha. Kwa hiyo kama nilivyosema, katika familia yangu tuko 7. Kwa hiyo wenzetu 4 wameshatangulia katika umri tofauti tofauti, basi tumebaki watatu.
Tatu.
Ya, na wenzangu wameoa, mimi sijaoa.
Pole sana.
Kama unavyoniona sina pete, kama unavyosema wewe mwenzangu una pete, mimi sina. Lakini basi nimeamua kujiunga maisha mengine kama unavyoona.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni padre mtawa Benediktini. Labda nianze kama ulivyosema kwamba ningejielezea historia yangu.
Ndio.
Baada ya kuzaliwa Peramiho na nimekuwa huko, nimesoma shule ya msingi Peramiho Primary School, wenyewe wanasema Peramiho A, lakini sasa hivi kuna Peramiho B vile vile. Na nilimaliza darasa 7 mwaka 80.
Uzuri Mungu alinibariki, sikuzurura sana kijijini.
Ndio.
Nimemaliza siku ya Ijumaa, nimekaa Jumamosi tu peke yake ndio ilikuwa siku ya graduation. Sisi tunafanya graduation baada ya kumaliza shule, sio kama siku hizi mnaogopa fujo shuleni.
Ndio. Kabla.
Alafu Jumapili mimi nimeombewa kazi. Kwa hiyo Jumatatu nimeanza kazi. Kwa hiyo kusema nyumbani nimekaa labda siku mbili. Jumamosi siku ya graduation na Jumapili siku ya kuombewa kazi na Jumatatu siku ya kwanza kazi. Kakangu huyo nayesema anaitwa Pancras Nyoni, ndio alionipeleka kwa mzee mmoja anaitwa Kalistus Matimbula Mbawala, ambaye yeye alikuwa ni tajiri wa Peramiho mwenye magari na mashine na nyumba, alikuwa tajiri mzee Kalistus Matimbula Mbawala. Kwa hiyo kazi ya kwanza katika maisha yangu nilikuwa kama tingo kwenye Land Rover. Na kazi ya kwenye Land Rover ilikuwa ni kuchukua mizigo midogo midogo, lakini hasa na maiti. Kwa hiyo maiti ikitokea Peramiho pale Peramiho Hospital, wakitaka kusafirisha gari la pekee lililoko linaweza kusafirisha ni la huyo mzee Matimbula. Na mimi pale nikiwa tingo.
Tingo.
Kwa hiyo nimeabeba kutosha kusindikiza sehemu mbalimbali.
Kwa hiyo umebeba marehemu wa kutosha.
Na dereva wangu alikuwa anaitwa Modestus Komba, lakini sasa amefariki naye. Kwa hiyo nimefanya kazi pale kama miezi 5 hivyo. Alafu mzee aliponiona nafaa akanihamisha kidogo, nikafanya kazi kwenye roli kidogo. Kubeba matofali na mambo mengine kama hayo. Lakini nilifanya nafikiri mwezi mmoja kama sikosei. Aliponiona nafaa zaidi akanihamisha kwenye mabasi. Kwa hiyo nikaanza kama tingo, lakini baadaye nikawa kama conductor. Na nimefanya kazi kwenye mabasi tofauti tofauti. Wakati tulikuwa tunaita TZ 28, TZ 19, TZ 52.
Ndio.
Kwa hiyo mabasi yetu tulikuwa tunajua kwa mtindo ule. Kwa hiyo nilikuwa nimeenda safari mbalimbali, kwenda Namtumbo, kwenda Mgazini, kwenda Ndongosi huko na kwenda na sehemu mbalimbali. Nilikuwa kwa muda kama miaka 2 hivi nilifanya hiyo kazi. Na kazi zingine zingine sio ya magari tu, lakini kazi kwa mfano ya mashamba, tumefanya kazi ya mashamba. Maana unapofanya kazi kwa tajiri kama wewe sio kazi moja. Kupeleka mbolea mashambani kwa kutumia Land Rover hiyo. Alafu na kutia, sio unafika tu na no, kutia mbolea hiyo, kupalilia na kazi zingine kama hizo. Na yule mzee alipokuwa amenipenda ndio akanipeleka kwenye mabasi yake au kuanza ruti na nini. Lakini baada ya muda fulani nilipelekwa katika guest house yake. Yaani ukienda Songea ilikuwa inaitwa Peramiho Guest House wakati ule.
Ndio.
Sasa hivi nimepita karibuni sijaiona tena.
Imepotea.
Imepotea, umeweka duka na hoteli nyingine. Ilikuwa ni hoteli pekee, zilikuwa tatu tu pale Songea. Ilikuwa Songea Hotel, Majimaji Hotel na Peramiho Hotel wakati ule.
Peramiho Hotel.
Miaka hiyo sasa sijasema ni mwaka gani, lakini ninazungumzia mwaka 1980 mpaka 82. Habari zinazungumzia.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kufanya kazi kwa huyo mzee kama miaka 2 hivi, baadaye tukapelekwa kufanya mambo ya mgambo. Wakati ule baada ya vita ya Idi Amin ile kuisha, tulikuwa tuna hofu kwamba Idi Amin anaweza karudi tena. Kwa hiyo Nyerere akapitisha kwamba kila kijana aliyopita miaka 18 aingie katika mgambo. Na mimi mmoja wapo nilikuwa. Kwa hiyo kujiandaa kama akirudi tena tumchakaze vizuri. Lakini hakurudi.
Ndio.
Kwa hiyo tumefanya miezi 4. Nikachaguliwa kati ya watu 120, tulichaguliwa 5 kuja Nachingwea katika part 2, sehemu ya pili jeshini. Lakini Mungu akataka vingine. Kwa hiyo hapo nikakumbuka maisha yangu ya wito niliyokuwa nayapenda sana nikiwa bado primary.
Ndio.
Ingawa sikuweza kubahatika kwa sababu wenzangu waliofanya mitihani tulikuwa 101, lakini mimi nilipata ugonjwa fulani unaitwa matete kuanga, Yaani kitu kama upele, alikuwa kama 6 hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni mbaya sana, nikalazwa hospitali siku ya mtihani.
Unakuwa na madoadoa.
Kwa hiyo Mungu akanicancel, akaona huyu hanifai, eh? Kwa hiyo wenzangu waliofanya mitihani walikuwa 101 parokia Peramiho, chini ya Father Clemens Giga, mzungu mmoja Mswisi.
Na baada ya kuona nisijafanya mtihani, wenzangu wakaenda seminarini na mahali pengine katekesi, na mimi basi nikaingia katika mtaa kama nilivyosema, mambo ya utingo na mambo ya mengine ya makonda na nini. Siku moja nilipopita kanisani pale Abasia, nikakutana na huyu mzungu Clemens Giga.
Ndio.
Akaniambia, vipi maisha yako siku hizi yakoje? Nikamweleza. Wakati ule alikuwa sio mabaya. Nilishapata ajira, nilikuwa nalipa shilingi 16.
No.
Nilishajenga, nilikuwa na nyumba tayari kwa kuoa, unaona.
Kwa shilingi 16.
Ya, kwa hiyo nilianza kushika hela nikiwa bado mdogo mdogo, bado mdogo tu. Na huyu mzee kwa sababu alikuwa ananiamini sana, hata katika kununua magari yake mengine alikuwa ananishirikisha hata katika kuhesabu pesa za kununulia. Wakati ilikuwa milioni 9, ilikuwa nyingi sana. Tulihesabu kama wiki mbili hivi kupata milioni 9, si kitu rahisi.
Ndio.
Wewe hujui hela za zamani, pengine zile za senti 5 zenye samaki, na senti 20 zile zenye mbuni, na senti 50 zenye sungura, na shilingi 100 zenye mwanga.
Ah, kweli mimi hapo bado sijui.
Kwa hiyo pengine, kwa hiyo ilikuwa mtindo wa namna, ilikuwa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo yule mzee aliponiambia kwamba je, nia yako bado ipo, kuna wenzako wengine wanaenda mashirikani, nikamwambia niko tayari. Kwa hiyo wenzangu walienda siku ya Ijumaa, wengine siwafahamu akina nani, lakini walitangulia. Na mimi Jumatatu yake nikafunga safari, nikaenda Hanga Monasteri. Ilikuwa ni tarehe 15 ya mwezi wa 11 2000, na kwa nini nasema 2000? 1982.
82.
Kwa hiyo 15 mwezi wa 11 ile 82 niliingia utawani Hanga, na ndio mwanzo wa maisha ya wito wangu. Kwa hiyo ni miaka kama 39 40 iliyopita, miaka 40 iliyopita.
Ndio.
Kwa hiyo niliingia tarehe 15 mwezi wa 11 82, mwishoni kidogo mwa mwaka, na nikapokelewa pale. Na tulikuwa wengi, tulikuwa 54 pale wakandidati wakati ule, watawa wadogo wadogo wanaoanza, tulikuwa 54. Namshukuru Mungu mpaka sasa, walao naweza nikasema kati ya 54 bado tupo wachache. Tupo kama 7, katika 54 tuko 7. Wanne wapo Hanga ambaye ni Polycarp Hongole, pengine kikundi chake Wangabo, akina Gabriel Wangabo na Maganga pamoja na Marcelino, nadhani wamebaki wanne. Na watatu mmoja wapo atapandishwa mwaka huu na wanafurahi sana, anaitwa Deogratias Sato, alifanya kazi hata Teki pale. Na brother Sixtus Ruoga ni naye hapa na mimi. Kwa hiyo wa nje Hanga tuko watatu, na pale pale Hanga wapo wanne, jumla tuko 7. Lakini kati ya wote walao na sijui Mungu amenipendelea, padre peke yangu. Katika 54 padre nimekuwa peke yangu.
Yeah.
Kwa hiyo labda nitampata mwingine huyu Deogratias Satu ambaye ni shemasi sasa hivi tayari amepadishwa kwa Amerika. Nategemea atakuwa padre si mwezi wangapi atarudi hapa Tanzania. Pengine tutakuwa wawili tena. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hilo. Kwa hiyo tumekaa toka 82 mpaka 83 mwezi wa 12 hivyo. Tukachaguliwa, tukafanya mitihani kwa ajili ya kwenda seminarini. Seminarini tukachaguliwa 33, tukaenda Hanga seminari mwaka 84 ile sasa, tukaanza form 1. Kwa hiyo mimi sikupelekwa au sikusoma sekondari kwa kufaulu darasa 7.
Ndio.
Ingawaje si sote tuliferi. Sio kufeli, yani anasema kuchaguliwa wakati ule kulikuwa sio, ni ngumu sana kuchaguliwa. Mwanzoni mwaka uliotangulia walichukuliwa 12, walienda 11 sekondari. Walichaguliwa 12 lakini walienda 11, mmoja alikuwa na matatizo yake. Mwalimu wetu alisema sasa nataka nifaulishe zaidi kuliko. Kwa hiyo mwaka wetu tulikuwa 67, Na tulifaulu 50. Lakini nimewaambia hatukufaulu kwa sababu baada ya wiki mbili matokeo yetu yalifutwa. Mwaka 80 matokeo yetu yalifutwa.
Yalifutwa.
Yalifutwa kwa sababu gani? Nadhani kwa njia zisizostahili za panya. Kwa hiyo wote tulikuwa cancelled. Kwa hiyo wote tumejiendeleza kwa mtindo, ndio maana nimeenda utawani na utawa ukanipeleka form 1. Na kama nilivyosema tulikuwa 33 tulianza form 1 na tukamaliza 87.
Kabla tujaendelea na safari ya kuanza form 1 ukiwa ndani ya shirika, pengine tunaona kuna heka heka hapa zimepita za kumaliza darasa la saba, kuingia mtaani, kuwa na utingo mara huko umeenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nini hasa ambacho kilikusukuma kuendelea kuishikilia dhamiri yako ya kwamba lazima niwe mtawa au lazima niingie katika maisha ya wito?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza huyu kakangu niliyosema Pancras, yeye alikuwa kati ya wahudumu wawili wa altareni.
Ndio.
Na wakati ule baada ya mkutano wa Vatican ya pili 64, kwa hiyo 65 65 kuendelea, mambo mengi yalianza kubadilika, hasa sasa lugha kanisani. Kiswahili ndio kikaanza,
Kaanza.
lakini Kilatini kilikuwa bado kinatumika kidogo kidogo. Kwa hiyo kakaangu alikuwa anatumikia na binamu yake Christian Ruena, wao walikuwa wanaitikia kwa Kilatini ile sehemu za Bwana uturumie, sijui nini, mwana kondoo na vitu namna hiyo. Na kwa kufanya vile mimi nilikuwa namuona kakaangu, nilikuwa naona mwenzangu anazungumza lugha ya Mungu hii ya Kilatini.
Lugha ya Mungu.
Na vile vile alikuwa msomaji mzuri sana wa kanisani kwa sababu ni mhudumiaji. Walikuwa wawili tu kijijini unajua. Alafu na kama mwaka 67 hivi alisoma Mateso
Kwa Kilatini.
kanisani. Hapana, sio kwa Kiswahili sasa.
Alisoma kwa Kiswahili, okay.
Kwa hiyo niliona ile ananivutia sana. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuwa kama yeye. Kwa hiyo chanzo cha wito wangu ni kakaangu. Alikuwa kama katekista hivi. Kwa hiyo nilikuwa naona yeye yupo karibu na mambo, yupo karibu na padre.
Naona unafanya.
Wakati alikuwa anaitwa Padre John. Na nilikuwa natamani kuwa kama yeye. Kwa hiyo hilo ndio chimbuko. Na vile vile mamangu alikuwa ni mtu wa dini, ni mpole sana mamangu. Alikuwa na tabia njema. Babangu sikubahatika kukaa naye sana kwa sababu baada ya mimi kuzaliwa tu aliondoka kwenda Malawi. Na kule alipoenda mwaka ule 64, 65 mpaka nadhani wa Malawi si ulifungwa kitu cha namna hiyo, kutoka kuelewana kati ya Nyerere na Kamuzu Banda wakati ule.
Ndio.
Kwa hiyo wengi walishindwa kurudi, kuna babangu alikuwa mmoja wapo. Kwa hiyo babangu amekuja baada ya mimi kumaliza form 4, yani mwaka 87. Babangu ndiye anakuja kuniona nikiwa nadhani na miaka kama 20 na kidogo huko. Yeah. Lakini yote ni yote, nilikuwa napenda mambo ya kanisa kwa sababu nilikuwa moja kati ya watumikiaji. Natoka mwaka 77 ile, mwaka 77 nilianza kuonja jinsi ya kutumikia altareni, lakini nyuma yake ilikuwa kupeleka moto tu, unapeleka moto tu, wengine wanatumikia. Pale Peramiho tulikuwa wengi sana.
Wanaita pambo, yaani unakuwa upo tu.
Yeah. Kwa hiyo pale Peramiho tulikuwa wengi, utakuta kama Pasaka ama Noeli vile, utakuta tunatumikia watu 46 wakati wa Lambert Doa. Bate yule, Lambert Doa mwenye sauti nzito. Kwa hiyo utakuta kupata nafasi ya kutumikia ilikuwa sio rahisi. Kwa hiyo 77 kwa mara ya kwanza na mimi kuanza kutumikia nilikuwa najisikia sana. Kwa hiyo na karibu nilipofika darasa 7 na mimi nilikuwa mwenyekiti wa wahudumu. Na hata tukiwa wa seminari vile vile nilikuwa mwenyekiti wa seminari. Na wakati tulikuwa 38 nakumbuka kama wa seminari 38. Lakini nataka kusema hata licha ya 38 hakuna padre isipokuwa mimi na padre mmoja anaitwa Hugo Lungu ambaye sasa hivi ni paroko wa Mateka, ambaye alikuwa ni baba wa roho wa masista wa Chipole miaka kama 10 hivi baada ya kubadilishwa. Baadaye akaenda Amerika, sasa ni paroko wa Mateka huko. Kwa hiyo ni sisi.
Kati ya 38 walao yeye alianza kupadishwa na nikafuata mimi. Kwa hiyo basi safari ya maisha sio rahisi sana, lakini ni inapendeza, ni nzuri.
Ndio. Na vipi hii lugha ya Kilatini ulikuwa unaipenda pia, sasa hivi umeiweza weza kidogo?
Hapana. Unajua anasema Kilatini is a dead language, yani kwamba ni lugha ambayo unaweza kusoma, inasomeka, lakini sio kuzungumza. Yani ni wazee wale wanaweza kuzungumza kidogo, lakini kwa mapadre wengi wa vijana wengine wanaweza kusoma na wakaelewa, lakini sio kwamba ni lugha ya kuzungumzika. Sasa hivi wengi wanazungumza Kiitaliano, sio Kilatini tena. Ya, sio Kilatini tena.
Lakini kwa sala zile inafanyika sala kawaida kama Paternoster, vitu kawaida.
Hizo tulikuwa tunajifunza kwa ajili ya kupata mitihani. Winifred Mlowe alikuwa na yule alikuwa rector wetu Winifred Mlowe kule Hanga, yeye ndio alikuwa anatufundisha Kilatini kwa ajili ya sala Baba Yetu hizo, Salamu Maria hizo ndogo ndogo hizo, kwa ajili ya mitihani, uweze kupita mitihani na vile vile hata grammar vile vile.
Seminarini. Mtihani.
Lakini sasa ni miaka mingi toka wakati ule, ya toka 80 na ngapi na saba huko mpaka leo.
Na kwa umesahau. Umesahau hata grama zile za kawaida, amo, amare.
Subutu ya love, kumbe wewe unajua kidogo, la unajua amo amare, sawa.
Ale. Yes, ni vitu ambavyo pengine vipo ndani ya seminari. Tukiachana basi na hiyo kuona matamanio yako, hebu turudi sasa katika safari ambayo sasa shirika inakutoa unaenda kuanza kusoma kidato cha kwanza.
Ndio
Ilikuwa wapi ambapo walikupeleka na je, kutoka hapo sasa safari iliendeaje?
kama nilivyosema kwamba mimi ni jiunga Hanga Monastery na hii iko Songea. Ni monasteri kama ya Kibenedikto. Kwa sababu tuna monasteri kubwa nne Tanzania. Ya kwanza ni hii ya Ndanda, na ya pili ni Peramiho, ya tatu ni ile Hanga Monastery, na ya nne ni Mvimwa ile ya Roho Mtakatifu. Lakini vile vile tunaenda hata Zambia huko Katibungo wameanzisha na kuendelea. Lakini katika Afrika hii sisi wa Saint Ottilia uongeze na ile Inkamana ya South Africa. Yaani monasteri kubwa za Kisaint Ottilia ziko 5 katika Afrika na ile Inkamana ya Afrika Kusini. Kwa hiyo mimi nilijiunga monasteri, nimetoka Peramiho ambapo kuna monasteri ya Peramiho, lakini sikujiunga Peramiho, nilijiunga Hanga. Hanga ni monasteri ya Waafrika tupu. Ingawa kuna mzungu mmoja anaitwa Max, ile inaitwa African Benedictines. Peramiho na Ndanda hapa ni mchanganyiko, ni mchanganyiko. Lakini Waafrika tupu ni Hanga pamoja na Mvimwa. Lakini wakati ule ilikuwa ni Hanga tu, Mvimwa ilikuwa bado kidogo. Kwa hiyo wao nimeishi naye pale mwaka moja na miezi yani miezi 14 nataka kusema hivyo. Miezi 14 wao ndio walionipeleka kwenda kwanza form 1 kule Hanga Seminari. Na kule tumeanza rasmi seminari mwaka 84 na tukamaliza 87. Tukamaliza 87 na baada ya hapo wakati ule nilisha apply kujiunga hapa mwaka 86. Baada ya kusikia sikia kwamba Ndanda nako wanataka kuanzisha watawa wa Afrika. Peramiho walishaanza, ila Ndanda walikuwa bado anza. Kwa hiyo mkutano uliofanyika Peramiho wa General Chapter wa sijui Eastern Zone huku ndipo alipoamua na Ndanda na wenyewe wanataka kuchukua watawa wa Afrika. Na mimi niliposikia hivi nikaona afadhali nihame kutoka Hanga nihamie huku wapi Ndanda.
Ndanda.
Na rasmi tulianza kuchukuliwa mwaka 87. Mwaka 87 tulipomaliza form 4, walianza kuchukuliwa hata watawa wa kwanza wakina Bruda Yohanes, Zabron, Matingo na mwenzake Maurus ndio walichukuliwa. Wale mabroda wakilieta pale juu Ulsberg ili waanze pale. Sisi wengine tunaoenda njia kwenda upadre, wakatuambia twende Sakarani.
Kwa hiyo ulichagua kuwa padre.
Yes,
Na maana ndani ya shirika kuna ambao wao maisha yao
mabrother ni mabrother tu na wengine ni mapadre.
ni mabrother tu na wengine ni mapadre.
Kwa hiyo kwanza natakiwa uwe mtao. Katika utao kuna utao wa kuwa bruda na utao wa kuwa padre. Kwa hiyo kuna nyanja hizo mbili. Kwa hiyo wale waliochagua tu kuwa mabrother, yani mafundi viwandani, walipochukuliwa kwa mara ya kwanza, wao waliwekwa hapo Ulsberg pale juu, Na sisi wengine ambao tulikuwa tumechagua kuendelea na mambo ya upadre tulipelekwa Sakarani Tanga chini ya Thomas Esteman. Hapo alikuwa chini ya Padre Hidebert Walter. Kwa hiyo sisi tuliokuwa kule hapo alichukuliwa wanne, tuseme alikuwa watano, na sisi tulichukuliwa watano vile vile. Nilikuwa mimi na Abate aliyofariki Placidus Mtunguja, alikuwa na Protas kijana mmoja ameacha baadaye, na Gualbert Mbujiro na kijana mmoja anaitwa Malando, lakini aliacha tena baadaye. Kwa hiyo tukakaa pale kama miezi 6 kwa ajili ya majifunzo hayo ya kungojea kwanza mahitaji, kungojea mitihani yetu, matokeo yalipoonekana mazuri tukagawanywa. Mmoja aliachishwa pale pale kati ya watano, huyu Bernard Malando. Lakini Mtunguja huyu wakati anaitwa Peter, huyu Placidus Mtunguja ambaye alikuwa Bate baadaye, pamoja na Protas, wao wakaenda Maua. Mimi na Gualbert tukapelekwa, Gualbert Mbujiro tukapelekwa Likonde. Kwa hiyo tukagawanywa wawili kwa wawili. Kwa hiyo tulipomaliza tena form 6, maana tumeenda 88 form 5 mpaka 90 ile tulipomaliza, kurudi sasa utawani, mwenzangu Gualbert akatoka akaenda jeshini. Nikabaki peke yangu. Na mwenzangu nikawafuata wenzangu Mtunguja na mwenzake Protas Mdoe kwa ajili ya kuwachukua kuja hapa. Nilienda na Sakarani na Father Hidebert. Baada pale tukarudi kwa ajili ya kuunganika na wenzetu waliokuwa wametangulia huku wanaotaka ubruda. Lakini sasa wao tukakuta tayari wameshavaa kanzu, sasa wapostulant wameshakuwa mbele yetu sasa. Na hapa tukafika mwezi wa 7 mwaka 90, ingaje kwa mara ya kwanza nilifika mwaka 88 mwezi wa 12 hapa kwa mara ya kwanza.
Kwa natamani kufahamu kidogo form 5 na form 6, yani kidato kile cha 5 na cha 6 ambacho mlienda tena kusoma.
Na cha 6. Kule Likonde, mimi nilisoma Likonde.
Ulienda Likonde, wengine wakaenda Maua.
Yeah.
Wewe ulienda hasa kusoma, maana kuna michepuo nafikiri ipo hapo, unaanza kuchagua kuwa wapi.
Aha.
Wewe ulienda kusomea hasa upande upi?
Mimi nilisoma HGK.
HGK, History, Geography na Kiswahili.
Yani History, Geography na Kiswahili ndio inayopatikana Likonde.
Aha.
Yeah. Ila wenzangu wao walienda kusoma HGE. Yeah, walisoma HGE, wao walisoma Kiingereza, mimi Kiswahili. Yeah. Kwa hiyo tulipofika sasa katika malezi sasa mwaka 90 hiyo. Nimesema mimi kwa mara ya kwanza nilikanyaga hapa mwaka 88, lakini nilikuja kama likizo. Ila mwaka 90 ndio baada ya kumaliza form 6 ndio nikaja hapa rasmi. Sasa tulikuwa watatu kwanza tuliotangulia. Tuseme tulikuja wawili, mimi na mwenzangu Mtunguja ambaye ni Abate. Protas alienda jeshini pamoja na Gualbert walienda jeshini. Katika wale maana tulikuwa wawili Likonde, wawili Maua. Kwa hiyo tukatengana tena vile vile. Kule akatoka mmoja, Mtunguja akaja na mimi nikaja kutoka. Kwa hiyo wawili tulikuja hapa, tukaongojea wenzetu tena wawili wajiunge pamoja nasi. Wao wakaja mwezi nafikiri wa 10 hivi, ambapo ni huyu Silvanus Kesi ambaye baadaye akawa pilioli wetu, baadaye akawa administrator kule Peramiho, ila sasa hivi ni baba wa roho katika spiritual center yetu pale Zakeo. Ya, na Zakeo. Alafu yeye akaja na Mandela, Philibert Mandela, ambaye yeye sasa hivi ni paroko wa Chigugu, Kanzu. Baada ya mwaka mmoja, wakati ukiwa postulant, wakati unafanya kazi hospitali, nilikuwa nafanya kazi septic theater pale, ambapo nilienjoy sana ile kazi, kushikashika vidonda, mausaa yale na nini. Ilikuwa safi, ilikuwa safi, nilipenda.
Kwa hivyo navyo ulielekezwa maana yake kwa sababu
Yeah, pale nilisoma mambo ya ni first aid, yani nilipewa cheti cha first aid, kitu cha namna kama first aid vile, kwa sababu akasema sasa tuwape nini?
okay.
Tulikuwa tunasoma hata pale nursing pale. Tulikuwa tunasoma pale ni jinsi aina ya dawa za kuchanganya na kutibu tibu pale tulifanya fanya, na nilikuwa naipenda sana ile kazi. Na hata wakati tunaaga pale, Sister Birgitta Schneider ambaye nadhani unajua mambo ya uhai, mambo ya boma. Kulikuwa na sister moja anashughulikia sana mambo ya uhai, utetezi wa uhai.
Ndio.
Ndio alianzisha marriage counter, mambo ya ufata, mambo ya bomu, mambo ya pro life ya Agama ya Dar es Salaam, ya sasa yeye ndio alianzisha hapa.
Ya pro life. Sasa hivi naona ndio ambayo ipo zaidi pro life.
Sasa yule alituomba mimi na Mandela, huyu Philbert Mandela, kwamba naomba waende wakasomea udaktari kule Mwanza. Lakini mzee wetu akasema hapana, mimi nataka niwaandae kwa ajili ya upadre. Kwa hiyo ombi lake lilisomwa rasmi, kaya akalipigwa chini. Kwa hiyo mwaka 91 tukapelekwa sasa shuleni mwezi wa 7 huko Njiro. Njiro ipo Arusha, Spiritan Fathers, chini ya Spiritan hawa. Kwa hiyo tumeanza pale philosophy sasa mwaka 91 mpaka 94. Tulisoma pale miaka 3 na mambo yalikuwa mazuri, mambo yalikuwa mazuri. Na tulipokuwa tumerudi tukawekwa kwanza uchungaji tena mwaka moja tena. Mwaka ule 95 ule uchungaji. Na vile vile ilikuwa kama ni unovisi tano wa ndani, sijui kitu cha namna hiyo. Hapana, nimekosea kidogo. Tulimaliza philosophy mwaka 94. Kwa hiyo tuliporudi tukafika kwenye unovitiate. Na bahati mzuri sasa si wanne, tumejikongoja mpaka tukafikia wote. Hapa kutokea tena shida kubwa. Kwa hiyo 94 tumeanza novisi, tukamaliza 96. Baada ya 96 ndio tukaenda Morogoro kwa ajili ya theology.
Kule Morogoro ni mna chuo pale Salvatoriani sawa.
Morogoro Salvatorian, pale Salvatorian ndio wakati ule tulikuwa tunaanza. Wao walianza philosophy, lakini walipomaliza philosophy, walipoanza theology tukajiunga na sisi. Kwa hiyo sisi ni waasisi wa kwanza wa theology pale katika wakati ulikuwa seminari.
Ni Jordan University.
Wakati ulikuwa ni philosophy and theology. Sio institute of nini si ya sasa hivi, hapana, haikuwa university.
Ndio wanasema ni hii sasa hivi ambao wanaita Jordan University.
Jordan ya wakati wa pale.
Ah, okay.
Kwa hiyo sisi tulikuwa waanzilishi wa theology. Waanzilishi wa theology pale. Kwa hiyo tupo pale mpaka mwaka 2001, lakini wakati huo tuna mwaka mmoja tulirudi kwa ajili ya uchungaji vile vile.
Ndio.
Maana tulipomaliza miaka 4 ya theology tukarudishwa tena nyumbani kwa ajili ya uchungaji mwaka mmoja.
Ya theology.
Tuliporudi tukapata ushemasi, baada ya miezi 6 tukapandishwa mwaka 2001 tarehe 14 mwezi Julai. Kwa hiyo safari yangu walau kwa ufupi ni hiyo. Lakini baada ya kupadilishwa tukapangiwa majukumu.
Kabla hatujapangiwa majukumu, upadirisho ulikuwa wapi?
Karibu. Au upadisho ulikuwa hapa Ndanda, ya, ila ushemasi tulifuata kule Morogoro.
Ulifanyika hapa Abasia Ndanda.
Kule Morogoro.
Ndio.
Kwa hiyo kule madaraja yale ya usomaji na usindikizaji sijui nini, yale acolyte, electorate yale yalifanyika kule pamoja na deacons yalifanyika kule Morogoro chini ya Telesphore Mkude, askofu wa wakati ule.
Askofu mstaafu saizi.
Kwa hiyo ya alafu upadisho tukaja hapa na sisi ni mapadre wa kwanza wa shirika hili ambao tulipadishwa chini ya Abate Siegfried Hetline.
Ndio. Ndio kafanyika Ndanda.
Kama umewahi kumuona mzee mmoja hapa, ni profesa yule, Siegfried Hetline.
Ndio.
Walao alipotupata sisi aliona la kama ule wimbo wa Simon, sasa waweza kumruhusu mtumishi, yametimia, yametimia.
Sasa Bwana mtumishi wako aende kwa amani. Ndio.
Na kweli ilikuwa ni furaha kubwa kupata mapadre wa kwanza wa shirika weusi, yani hapa kwetu wa Afrika.
Mapadri wa kwanza wa Afrika.
Sasa wa kwanza kabisa mwenzetu alikuwa huyu abate ambaye amefariki, Placidus.
Ndani ya shirika.
Alafu baada ya Placidus ndo nafuata mimi. Baada ya mimi anafuata Philbert Mandela ambaye yupo paroko wa Chigugu sasa hivi. Alafu baada ya Philbert anafuata Silvanus Kesi ambaye nimesema ndio spiritual father wa pale Zakeo, pale Zakeo.
Ndio.
Kwa hiyo mwenzetu ametoka, kwa hiyo tumebaki watatu.
Na katika watatu hao naweza sasa nikasimama mimi ndio nayeongoza kundi hilo.
Hongera.
Kwa hiyo ni kama niseme ni padre wa kwanza wa shirika hili sasa hivi.
Na mimi nilikuwa nasema nisije nikachelewa kukupa hongera, nikupongeze kwanza kwa hilo.
Asante, asante kwa hiyo.
Maana tukizungumzia historia ya shirika la Benediktini Tanzania, ina maana na wewe unaingia katika sehemu za awali kabisa.
Ndio. Nipo kwenye chati, nipo kwenye chati ingawaje kwamba kuna kaka zangu wawili huko juu ambao ni mabrother, ambaye ni yupo brother Yohanes Mango, yeye ndio wa kwanza wetu.
Ndio.
Tulianza wote 87, lakini yeye ametangulia kwa sababu yeye ni brother, kwa hiyo alitangulia madaraja kabla ya sisi. Wao walikuwa wanne, watatu waliacha, amebaki peke yake. Alafu kikundi cha pili nina kakangu mwingine anaitwa Polycarp Mrope, yeye ni mwenyeji wa hapa hapa Nanko. Na yeye walikuwa wanne, walikuwa Maulus Libaba, alikuwa Steven Lihenangu, na mwingine alikuwa Nicolaus kutoka na alikuwa anatoka kule Tanga, Sakarani Tanga. Lakini matokeo yake Nicholas aliacha, Libaba aliacha, Steven aliacha, amebaki Polycarp. Kwa hiyo yeye ni wa pili sasa ametangulia. Na baada ya huyo ndo tukafuata sisi wakina sasa ni kikundi cha mapadre. Kikundi cha mapadre.
Aha. Mimi labda nikupongeze tena, lakini nijaribu tuzungumzie tendo moja tu kati ya yale matendo matukufu ambayo yanafanyika katika siku ya kuwekwa na kusimikwa rasmi katika daraja takatifu ya upadre.
Ndio. Ndio.
Tunaona yapo mengi ambayo yanafanyika, lakini moja pengine ambayo ningetamani kulijua ilikuwaje kwako siku hiyo, pindi ambapo pale umelala chini na ukisikia litania watakatifu wote inasomwa, na baada ya pale basi unaambiwa unyanyuke. Kwako wewe ilikuwa ni pengine unaweza kutushirikisha ulikuwa katika hali ya namna gani labda?
Yeah. Kabla ya kujibu swali lako,
Ndio.
toka niingie ukandidati mpaka upostulanti ni miaka 8. Wakati wengine ukandidati wanatumia miezi tu ama wiki tu. Lakini mimi nimekaa ukandidati miaka 8. Nilipoingia upostulanti, watu wengine upostulanti wanakaa labda miezi 6 au mwaka moja. Sisi upostulanti tumekaa miaka 4.
Ese.
Alafu wengine wanasoma upadre labda miaka 4, miaka 5. Sisi tumekula mengi. Ukijumlisha philosophy miaka 3 na theology
Mitatu, theology minne, au theology ilikuwa mitatu kipindi hicho?
sio 4, 5.
Mitano.
Sasa ukijumlisha hapo unapata miaka 8, watu tunakula tu. Kwa hiyo nataka kusema haikuwa kitu kigeni sana. Na ukizingatia kwamba kwanza nishafunga nadhiri.
Oh.
Kwa hiyo kulala pale mbele wala umeshalala lala wakati wa nadhiri za kwanza, lakini vile vile za daima, na umeshalala wakati wa ushemasi tena vile vile.
Na. Ndio.
Kwa hiyo wewe umeniulizia kuhusu wakati wa upadre. Ulijisikiaje? Sio siku ya upadre tu, sehemu zote hizi hata za nyuma. Kuwa pale altareni sio kitu rahisi, sio kitu chepesi, kwa sababu ni maamuzi ambaye unasema haya ni maamuzi ambayo natoa ni ya moja kwa moja bila kurudi nyuma. Yaani ni kama vile unajitoa sadaka, ni kama vile unachinjwa. It is not easy.
Ndio.
Kwa hiyo unapoamua kwamba okay, mimi naamua kuwa katika maisha haya, unaamua. Yaani na la kuwa na liwe. Na hasa hasa unapolala pale altareni, unajua ni mahali patakatifu na Mungu yupo na malaika wapo. Na unajua kwamba si kitu cha mchezo na watu wote wanakuangalia. Kwa hiyo seriousness inatakiwa pale. Yaani umakini hasa wa kiroho. Na kwa sababu unaandaliwa kabla yake, mnafunga, unakuwa na retreat sio pungufu ya siku 5, pengine siku 7 au zaidi. Kwa hiyo mtu unakuwa umeshajiandaa kujitoa. Kwa hiyo hata unapolala pale, wanapokufunikia pale, unajisahau. Hata we mwenyewe unaweza hivi ni mimi ama sio mimi, nipo ama sipo.
Au sio mimi, au sipo.
Alafu unaweza ukaogopa kwamba unaweza kupitiliza kwamba watu wenzako wameinuka kumbe haupo.
Ukaenda moja kwa moja.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha pekee, na hasa kama umejiandaa vilivyo na unaona una nguvu ya pekee, lakini wakati mwingine unajiona kwamba wewe ni mdhaifu, pengine hustahili. Ukifikiria wenzako walio uliokuwa nao. Kwa mfano, kwa upande wangu mimi nikiangalia darasani, darasa 7 tulikuwa 67, lakini aliyofika padre peke yangu. Sio kwamba wale wengine waliofanya mtihani hawakwenda seminarini,
Ndio.
walienda. Na wengine nawaona sasa hivi, na mwaka jana nafikiri nimekutana nao wawili watatu, nimefurahi sana. Pengine nyinyi mnatoka Dar es Salaam, huenda mnamjua Andreas Singu ambaye ni mtangazaji, huyo alikuwa TBC, baadaye ameacha, yupo NSSF nadhani.
Ndio. Ndio.
Anatangaza ni mambo ya masoko hiyo. Yule tulikuwa pamoja, akina Nathaniel Mbena wameenda, wapo jeshini, lakini madaktari, akina Gosbert Mvula na wengine walienda, walikuwa wamejiunga wengine Augustinians na kuendelea, lakini sio mapadre.
Ndio.
Kwa hiyo upadre sijui ni nini, huwezi kusema eti unastahili, kwa sababu walikuwa watu wanaostahili zaidi kuliko mimi, wenye sura nzuri, wenye shepu nzuri, akitembea unaona huyu ndio paroko mwenyewe, huyu ndio padre mwenyewe. Darasani walikuwa very bright people, hata kitabia walikuwa na tabia njema zaidi kuliko. Sasa nini kinatokea you don't know. Yani huwezi kujua nini kinatendeka. Kwa hiyo nikisema darasa 7 nasimama peke yangu, na waomba waliokuwepo waniombee. Lakini nikienda kama nilivyosema form 1, kwanza nikiambia kule utawani tulikuwa 54. Padre peke yangu katika 54. Nasema labda huyu Deogratias Satu ambaye ushemasi amepata, labda atanifuata tena baada ya miaka hii.
Ndio.
Na mimi nampongeza sana. Yaani ajitahidi basi tuwe walau wawili. Nimekwambia tulienda shuleni form 1 tulikuwa 33. Hakuna padre katika darasa letu.
Ndio.
Hakuna, isipokuwa ni huyu anayezungumza hapa. Sasa kwa nini? Sio kwamba alikuwa no, walikuwepo. Hata wengine baada ya kumaliza form 4 sita walirudi utawani Hanga, lakini hawapo hata hivyo.
Hawapo.
Kwa hiyo ni neema sijui au ni nini sijui, hata mimi sijui. Lakini hata tukienda form 6 kule Likonde tulikuwa 28. Katika 28 tumekuwa 7. Walao hapa tupo 7.
Walao.
Jimbo la Iringa yupo mmoja anaitwa Lucian Mpoma. Alikuwa pale pale Dar es Salaam procurator, si wapi, nashindwa kukumbuka sawa sawa.
Ndio.
Lucian Mpoma. Yeye ndio alikuwa padre wa kwanza katika kikundi chetu tumemaliza form 6, amepata mwaka 95. Lakini wawili ni mapadre wa Njombe. Mmoja wapo Ladislaus Mgaya na mwingine anaitwa Tobias Mgani. Wenzangu wapo kule Njombe. Huyu Tobias Ladislaus huyu ni canonist nini? Anazungumza kwenye Radio Maria kuhusu mambo ya sheria za kanisa.
Sheria za kanisa.
Nafikiri mnamsikia mara nyingi mara nyingi.
Ndio.
Lakini ukienda Hanga walikuwa wawili. Alikuwa mmoja Father Dennis Ndomba ambaye alikuwa abate wa Mvimwa, nafikiri mnamfahamu, sasa yupo Afrika Kusini.
Ndio.
Lakini na mwingine alikuwa anaitwa Haule nani tena, sijui jina la pili nani. Yeah. Basi sio shida.
Tuachane na hilo ambalo kidogo linaonyesha utofauti na upekee ambao Mungu mwenyewe ndio anafahamu.
Ndio.
Sababu hata kuteuliwa kwa Daudi kulifanya watu wengi sana wapite mikononi, na lakini alokuja kumteua Samueli akasema si huyu, mpaka akamsubiria mwenyewe akafika na akampaka mafuta.
Ndio. Ndio.
Basi tuone katika upadri zipo nadhiri ambazo hizo ndizo mapadri wote huwa wanaziweka na kuahidi kuishi pia nadhiri hizo.
Ndio.
Mimi pengine naweza nisifahamu kwa upana zaidi au nisifahamu zote, lakini walau nakumbuka kuna nadhiri ya useja, kuna nadhiri ya kuishi ufukara, sijui nayo ipo.
Ndio. Endelea tu nitakujibu.
Aha. Lakini sasa inanichanganya, sijui kama usafi wa moyo nayo inaingia katika useja au katika ufukara, lakini walau ningependa kufahamu kuhusiana na nadhiri hizi ambazo pengine nawe pia uliziweka kama padri.
Asante. Kwanza umesema mapadre wanaweka nadhiri. Niseme si kweli ulichosema kwanza.
Si nadhiri.
Mapadre wanaweka ahadi.
Ahadi.
Kwa hiyo vows and promises ni vitu viwili tofauti. Mara nyingi watu wengi hata wenyewe tunaochukua hatujui, lakini pengine kwa kutumia media hii hata mimi naweza nikawaambia kwamba ukimwahidia mtu ni tofauti na ukimwapia mtu.
Ndio, tuambie sasa machache.
Kwamba katika kanisa unaposema unafanya ahadi, wewe unatoa ahadi yako kwa mkubwa wa kanisa au kwa mbele ya mamlaka ya kanisa, yani unajiweka chini ya kanisa. Mungu ndio anashuhudia, Mungu ndio anasema huyu jamaa anatoa ahadi hii. Lakini unapoapa, yani vows, wewe unafanya agano na Mungu, kanisa linashuhudia.
Shuhudia.
Sijui kama watanielewa watakaosikia, sijui. Yani ahadi mara nyingi unaahidi utii, sini tena mikononi mwa askofu au nani, kuona mbele yako na ahadi hii na hii, unaahidi katika kanisa, ila Mungu anashuhudia. Ila unapoapa ni wewe na Mungu, unamwapia Mungu mimi hivi, ila kanisa linakuwa shuhuda kwamba mwenzetu anaapana na Mungu.
Inashuhudia.
Sasa hii ni tofauti yangu mimi. Watu wengine wanaweza kusema sivyo, lakini kadiri ya mtu anavyoelewa. Ahadi au vows ni kiapo. Ahadi sio kiapo, ni promise. To promise is not equal to vow. Sijui kama mmenielewa.
Ngoja hapo kwanza tusije tukawapoteza watazamaji wetu.
Kwa hiyo basi ngoja
Umezungumzia kuhusiana na ahadi na nadhiri.
na nadhiri
Kwa nadhiri unasema kwamba ni
ni Mungu, wewe na Mungu unafunga na Mungu wako, lakini ahadi, you promise, Mungu anashuhudia.
okay. Kwa nadhiri ni agano
Sawa tu, sawa tu.
na ahadi ni
Yaani tuseme nadhiri ni zaidi ya ahadi, ni zaidi ya ahadi.
ndio.
Hata kama pengine katika utekelezaji inaonekana vile vile, lakini na kiapo ni zaidi ya ahadi. Nicho ninachoweza kusema.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo basi kuna utofauti. Watawa wanafunga nadhiri, watawa wanafunga nadhiri, wanafanya kiapo. Sisemi kwamba kuna watawa wengine pengine wanaahidi, ni inawezekana kuna watawa wengine kwa mfano sasa siwezi kuingia pengine katika mijadala, lakini kuna associates mbalimbali wanafanya ahadi. Lakini sisi kwa mfano sisi watawa tunafunga nadhiri, tunafunga nadhiri. Sasa kwa mapadre, mapadre wanatoa ahadi, hawafungi nadhiri. Pengine watanisikia. Padre hafungi nini? Nadhiri, yeye anatoa ahadi.
Nadhiri. Ndio.
Kwa hiyo ni tofauti, ni tofauti. Ila nikisema padre utaniambia sasa na wewe ni padre, kwa hiyo na wewe umeahidi. Hapana. Mimi ni padre ndio, lakini ni padre mtawa. Kuna mapadre ambayo sio mapadre watawa. Kuna mapadre watawa ni wale washirika. Kuna mapadre washirika na mapadre wasio washirika, maana diocesan priests, hawa sio washirika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mtawa anafunga nadhiri, asiye mtawa hafungi nadhiri.
Afunge nadhiri.
Padre anatoa ahadi. Kwa hiyo kama wataangalia watasema hapana, hii watajua wenyewe, isipokuwa ni hiyo tofauti yenyewe.
Sisi tunafurahi kuona tunapata vitu vipya na elimu haina mwisho.
Yeah. Kwa hiyo na hata nadhiri hizi kuna aina tofauti za nadhiri vile vile. Kuna nadhiri za muda na kuna nadhiri za daima.
Ndio.
Na tata wengine wameweza kwenda mbali zaidi, wanasema wengine kuna yani perpetual vows sijui na yani kuna aina tuseme, nisiwachanganye tena hapo wasikilizaji, lakini basi walau kuna nadhiri na ahadi, lakini hata kwenye nadhiri kuna tofauti ya nadhiri. Kuna watu wengine wanafunga za muda muda, wanafunga za muda, lakini wengine wanafunga za daima. Lakini vile vile hata hizi za daima Sisi wa Benediktini tunazijua, tunaona tofauti katika mashirika, tunaona tofauti hata hizi za daima kuna tofauti. Kwa mfano nikisema kwa mfano masista wanafunga nadhiri za daima, wanaweza kufunga masista, lakini sio kwamba hawezi kuachishwa, hawezi kutoka hata kama ni za daima.
Ndio.
Lakini si wa Benediktini tulikuwa tunasema tena kuna perpetual vows, lakini hata hizi zinaweza kuachishwa vile vile. Ni aina tu tofauti, labda mkazo tu tofauti au tradition tu tofauti, lakini nisiwachanganye sana hapo wasikilizaji, basi niwaachie tu kwamba kuna ahadi na nadhiri, na mapadre wasio wa mashirika wanafunga ahadi, wanafanya ahadi, na mapadre ambao washirika wengi wao wanafanya nadhiri, na pengine mashirika mengine yanafanya ahadi pengine, ila nitaka nitofautishe hii.
Na ukitofautisha hilo sasa, mimi nilikuwa natamani kufahamu nadhiri ambazo wewe uliweka katika agano na Mungu huku kanisa likishuhudia.
Ndio. Aha, ndio. Si, asante. Kwa kawaida nadhiri za msingi kabisa zinasema kwa lugha nyepesi ni utii, ufukara na useja. Ndio utazisikia huko kote.
Ndio.
Lakini mimi hutanisikia au hawakunisikia nimesema nimefunga nadhiri ya useja na nadhiri ya ufukara. Sikutaja. Sisi wa Benedikta hatutaji. Sasa tunapokosa kutaja wanasema wanafunga nadhiri 5. Yaani kwa sababu ya kutokuelewa.
Ndio.
Ila sisi tunachofunga nadhiri, tunafunga ya kwanza ni nadhiri ya kudumu. Yaani stabilitas, kudumu mahali, stabilitas. Lakini ya pili ni ya utii. Lakini ya tatu ni conversio morum, maana yake uongofu wa mwenendo. Hata wewe umeweka vizuri sana, sijui uongofu wa mwenendo, ulisema lugha fulani hapa vizuri tu mwanzoni wakati unaniuliza. Katika uongofu wa mwenendo ndio kuna ufukara na useja ndani yake, uongofu wa mwenendo, conversio morum, maana yake yani uongofu wa mwenendo.
Mwenendo.
Sasa katika uongofu wa mwenendo hutasikia wengine wanataja huko, wala stabilitas hutasikia wengine wanasema huko. Ila utasikia tu wanasema utii, ufukara na useja, watasema hivi.
Na useja. Ndio.
Sasa sisi ufukara na useja upo kwenye uongofu wa mwenendo, ila tuna utii pamoja na udumifu, yani stabilitas.
Udumifu.
Kwa hiyo hii ndio tofauti ya Wabenediktini na pengine na mashirika mengine au na mapadre wengine na kuendelea. Wenzetu wanaahidi ufukara, utii wanaahidi. Sisi natakiwa tufunge kiapo, sio kuahidi, kufunga kiapo.
Cha kudumu.
Lakini sasa katika kiapo hiki hatutaji useja, hatutaji ufukara.
Ndio.
Sio kwamba hatufungi useja na ufukara, ila useja na ufukara tumeweka kwenye uongofu wa mwenendo.
Vinaingia uongofu wa mwenendo. Mimi niingie hapo kwenye uongofu wa mwenendo kwa sababu kwenye utii huwa wengi wengi wanafunga hiyo nadhiri na wengine wanaweka ahadi ya hiyo, lakini pia katika udumivu tunaona wengi pia wanajitahidi kufanya hivyo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Ila hili la mwisho ambao ni uongofu wa mwenendo ni tabia ya mwanadamu ambao lazima aamue kujikana katika tabia hii na kuachana na hivyo, na ambavyo wengi ndio tunatamka kama ni ahadi za useja na ufukara, ambapo ni kuachana na mali, lakini pia huku tunapozungumzia useja pia kuachana na hicho ndo ambacho wengine wanauliza kwa nini mapadri hawafungi ndoa, kwa nini mapadri hawana wanawake?
Wa mwenendo, ndio. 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 Na ufukara. Ndio. Ndio. Ndio.
Maswali yanakuwa yako kama namna hiyo. Labda mimi ningejaribu tu kuwasaidia watazamaji ili wewe tusaidie, pengine inawezekanaje hii nadhiri kuweza kuiishi?
Ndio. Ndio.
Kuna namna gani ambazo pengine unaona kwamba watazamaji wakisikia wanaona mbona ni mambo ambayo yanawezekana katika maisha. Kama wanandoa wanasema okay, sisi tunaishi katika uaminifu. Wanawezaje wanandoa kuishi kwenye uaminifu? Wako wawili kila siku wanaonana, lakini wengine bado hawakomi, wana michepuko inatokea na nini. Kwa hiyo walau wanatamani wengine kusikia hii ya uongofu wa mwenendo ikoje katika maisha haya ya kitawa na upadre.
Tuseme utawa wenyewe ni msingi wake useja. Ndio. Mtu mwingine anakuambia hapana ni utii au nini sio, lakini kadiri ya mimi kama mtawa sio mseja, sio mtawa tena. Na mara nyingi nimeshangaa kwa nini mtu anapovunja useja ni moja kwa moja anaondolewa.
Lakini mtu yule anayevunja utii utakuta watu wanampigia makofi, la jamaa dume yule anapambana kweli kweli. Au akivunja na nadhiri ya ufukara wanaenda hata kumwomba, baba naomba basi, anagawa, wanampa utukufu wakati amevunja nadhiri yake. Lakini ukivunja useja mpaka mtoto mdogo atakushangaa. Kwa nini imekuwa na nguvu zaidi mimi sijui. Lakini zote zinatakiwa ziishiwe. Ile utii ni muhimu sana. Bila utii huwezi kufanya mambo mengine. Na usipokuwa mtii hata useja wenyewe huwezi kuishi.
Ndio.
Hata usipokuwa mtii hata ufukara wenyewe huwezi kuishi, kwa sababu hujakuwa mtii. Na ukiwa mtii unaweza kufanya mambo mengine. Lakini vile vile ukikosa utii watu wanakupongeza. Lakini pengine ni msingi mama kabisa. Ila ukivunja useja hakuna mtu atakaye kufumbia macho. Yaani kama vile ndio kinara chenyewe. Na ni kweli katika utawa bila useja alafu maana yake hakuna. Yaani utawa maana yake useja. Sijui nisemeje au ni yeah.
Ni vitu ambavyo vinategemeana ukiviangalia pia.
Yote yanategemeana, lakini mengine watu watakuvumilia sijui, lakini kwenye useja hawakuvumilia.
Kwenye useja hawezi kuvumilia.
Maanake watu wote wanajua kwamba kama ni mtawa ni lazima awe mseja, na wanamheshimu mtawa akiwa mseja. Asipokuwa mseja wanajua kwamba huyu yupo kama sisi. Kwa hiyo inaondoa hata kama akiwa mtii, hata akiwa nini. Lakini sasa huwezi kukosa kuwa mseja kama una utii. Ukiwa na utii maanake utakuwa mseja kwa sababu umetii, huwezi kuvunja. Kwa hiyo yanategemeana kama ulivyosema.
Ndio.
Kama ulivyosema yote yanatakiwa. Ila sana kwa sisi kama Wabenediktini ndio kama nilivyokuambia, ni sisi tu tunaofunga nadhiri za udumifu wa mahali. Ingawaje wenzetu wanaishi kama watu wa ndoa wanasema vile vile kwamba tumefunga ndoa toka leo na milele, kufa kuzikana. Ndio stability yenyewe. Hata maaskofu hao wanapopata waaskofu kwamba yeye anataka wadumu katika jimbo lake, ndio ndoa yenyewe. Lakini utakuta hawasemi vile, hawasemi vile kwamba sisi tunafunga za udumifu, hawasemi hiyo. Hiyo hawasemi.
Lakini Baba Wolfgang Pisa, askofu wa jimbo Katoliki la Lindi, alilisema hilo bayana kabisa kwa watu kwamba pete aliyovishwa ni ndoa rasmi yeye na jimbo Katoliki la Lindi na wadumu katika ndoa hiyo.
Ila sisi tunasema ndio wa Lindi.
Kwa hivyo
Na nilikuwepo jana pale na tukwenda kumpongeza, na ni classmate wangu. Ingawaje kuniona pale nimeenda. Walioenda pale ni classmate wa O level. Yaani wale waliosoma wote Maua.
Ndio.
Wawili waliondoka pale, walienda pale. Kesi pamoja na Mandela ndio wenzangu mimi. Sasa wale walisoma Maua. Sasa kule ndio walisoma naye A level. Lakini mimi yule ni classmate wangu katika theology Morogoro.
Okay.
Ila hawakwenda alumni kutoka Morogoro. Kwa hiyo hata mimi sikwenda.
Kwa ukaenda kama alumni wa Maua Seminari.
Tulikuwepo pale. Tulikuwepo pale na Marcel Mokadi alikuwepo pale, bonge moja alikuwepo pale. Tulikuwepo ndio darasa moja.
Basi na mimi nashukuru ni miongoni mwa alumni wa Maua na ni Askofu Wolfgang Pisa ni rekta wangu kabla hajaondoka.
Kweli eh? I see. Basi hongera, hongera, hongera.
Kwa hiyo basi tunashukuru kwa hilo. Tuachane na haya ambayo tumeyaona baba.
Ndio.
Hebu sasa twende tuone baada ya kuwa padri.
Ndio.
Ndipo ambapo tuliishia na kuona kwamba umeshakuwa padri na ni mtawa. Sasa shirika linakutuma kama padri, kama mtawa kwenda ufanye utume wapi na wapi hasa ambapo ulianza kufanya utume?
Asante. Wakati tunapadrishwa chini ya abate huyo Siegfried Hetline, kwa kweli alitupenda sana. Na tulijisikia hivyo hata walezi wetu kupata mazao ya kwanza, na sisi wenyewe tulijiona kweli. Tulijiona kwamba sisi ni wa kwanza, yani tulijiona mapadre wa kwanza, sio wa kufunga nadhiri, wa kufunga nadhiri tayari nimeshasema wapo kaka zetu wawili.
Kwanza.
Kwa hiyo mimi nilipangiwa siku ile ile ya upadrisho, nilipangiwa kuwa chaplain wa Ndanda High. Ni shule iko tu hapo karibu, ni shule kubwa. Ni shule ya Mkapa hiyo. Ndio shule Mkapa alisoma hapo. Kwa hiyo na mimi nilipangiwa hapo kuwa baba wa roho, chaplain baba wa roho.
Hayati Benjamin.
Na nilisha kuanza kabla hata ya kupangiwa huko, nilishaanza hata wakati wa uchungaji nilikuwa pale, lakini rasmi Basimili. Kwa hiyo nimefanya kazi pale miaka 5 kama baba wa roho mpaka 2004. Yaani nikijumlisha na mwaka mmoja kabla yake, kabla ya wakati wa uchungaji. Na vile vile niliambiwa niwe msaidizi wa kutoa mafundisho ya kiroho kule Zakeo, sio Zakeo sasa na Zakeo ya zamani kule barabarani, chini ya Father Severin Pipa. Kwa hiyo nilikuwa msaidizi wake, mambo ya retreat, mambo ya semina hayo. Licha hapo akaniambia vile vile utakuwa paroko msaidizi wa pili. Baada ya paroko Father Menuf atafuata Mandela ambaye ndio tulipandishwa wote, akawa paroko msaidizi, lakini mimi wa pili yake, yani msaidizi wa pili.
Wa pili.
Alafu na kazi ya tatu ambayo nilikuwa nayo toka mwanzo, nilichaguliwa nayo, nilikuwa ni press officer wa nyumba, mambo haya ya mambo ya habari. Hiyo nilichaguliwa wakati bado nikiwa shemasi. Kwa hiyo nilikuwa nawakilisha nyumba katika shirika letu la St. Otilia. Kila nyumba ilitoa mtu mmoja. Hapa nilitoka mimi, nilichaguliwa mimi. Peramiho alichoka mzungu mmoja anaitwa Lucius, nani sijui amefariki, mzungu mmoja mzee alikuwa Pilioli. Lakini Hanga alitoka Father Gosbert Shawa, na Mvimwa alitoka brother mmoja Vianney nafikiri kitu cha namna. Kwa hiyo tulikuwa sisi wa kupeleka habari katika shirika. Kwa hiyo nikabidi niendelee na kazi hiyo. Kwa hiyo nilikuwa na posti kama hizi 3-4 za kufanya. Yaani kama chaplain Ndanda Hai, kama Zakeo, kama msaidizi wa mafunzo ya kiroho, lakini vile vile kama paroko msaidizi wa parokia Ndanda, lakini vile vile kuwa mzungumzaji wa habari, press officer wa nyumba.
Unapozungumzia habari una maana gani? Yaani kwamba wewe ndio ulikuwa
Habari zote za nyumba. Yaani kuchukua habari mbalimbali na kuzileta nyumbani, na kuchukua na habari za nyumba, yani za shirika, kuzipeleka nje. Kwa mfano kama kuna misiba, kama kuna sherehe, kama kuna matukio labda pengine kuna ajali imetokea au mahali pengine majimbo mengine, wakati tulikuwa tunatumia radio call. Kwa hiyo nilikuwa nafahamika, nilikuwa nafahamu Tosa Maganga tunaongea huko Mbamba Bay, sijui tunaongea Likonde, sijui wapi, yani Peramiho tunaongea wapi, Wemba mpaka Ifakara asubuhi.
Kwa ni kama msemaji wa nyumba ilikuwa.
Kwa hiyo mpaka Dar es Salaam tulikuwa tunaongea kwa radio call. Kwa hiyo nikienda nasema leo walau Tanzania sio Tanzania, walau kanda ya kusini huku. Na sasa ziliko chini ya Wabenediktini, yani kuanzia Dar es Salaam kwenda Iringa mpaka Mbeya, hii eneo hili huku.
Mpaka Ruvuma.
Mara nyingi tulikuwa tunaunganishwa na radio call. Kwa hiyo unapata habari zile asubuhi na jioni na kuhabarisha nyumba kwamba kuna matukio kama haya.
Aha.
Na wewe vile vile, alafu vile vile habari kupeleka katika shirika letu huko St. Otilia, labda katika magazeti au katika nini. Kwa hiyo au watu wanapofika, kwa mfano nyinyi mnakuja kuhoji mpo namna gani hapo, watawa ngapi, mnafanya nini, shughuli zenu za kimisioni nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa bwana habari wa nyumba, msemaji wa nyumba.
Wewe ndo mwanahabari, ndo msemaji wa nyumba. Aha.
Kwa hiyo
Na baada ya hapo kuwa na utume huo wa kuwa mwanahabari wa nyumba, paroko msaidizi wa parokia ya Ndanda na mengine yote hayo uliyoyataja hapo. Baada ya hapo ulikuwa pia utume wapi?
Ya, baada ya hapo mwaka 2004 nilienda kusoma Nairobi. Nimekaa kule miaka 5 kutoka 2004 mpaka 2009 nilipokuwa nimerudi. Kwa hiyo kwanza nilianza kusoma Tangaza College, katika institute moja inaitwa CTIE, class Teachers, sijui CTIE Tanzania, no, Christ Teachers Institute of Education, CTIE. Miaka mingi sasa nataka kutoka tena.
Unasahau kidogo.
Ya, kwa hiyo nilikuwa pale kwa muda wa miaka 2 na miezi 4. Nilimaliza programu ya miaka 4 kwa muda wa miezi 2 na miezi 4. Alafu toka pale nikahamia Kwea. Baada ya kupata diploma ya Religious Studies na diploma ya Education kutoka Tangaza na diploma ya Education kutoka Minnesota, America, na BA ya Education kutoka Minnesota, America. Utashangaa kwa nini nimekutajia hii. Hata wasikilizaji hata wataanza kusema anasemaje? Lazima nifafanue hapa kwamba mimi nilikuwa nasoma kadiri ya credits.
Ndio.
Hapa Tanzania tunasoma kadiri ya units.
Units.
Ndio maana hatuwezi kuendelea mbele, huwezi kusoma zaidi. Ukisoma credits ni kadiri ya uwezo wako. Unaweza kasoma hata vyuo mbalimbali. Unaweza kasoma Kuea, ukasoma Tangaza, ukasoma Maris, yani at once unaweza kusoma na credits zinaweza zikaweka pamoja. Kwa hiyo mimi wakati nasoma Tangaza nilikuwa nasoma vile vile Kwea kwa ajili ya diploma ya Religious Studies. Lakini pale Tangaza nilikuwa nasoma kwa ajili ya diploma ya education. Lakini vile vile ile Tangaza imekuwa imeunganishwa na Minnesota, St. Mary Minnesota kwa ajili ya BA ya education. Kwa hiyo hayo mambo nilipotoka pale baada ya miaka 2 na miezi 4 ndio maana unaona nasema vyeti vyote hivyo. Kwa hiyo diploma ya Religious Education
BA ya education ni bachelor au ni okay, maana ukisema BA kuna watazamaji wengine hawatoelewa BA unamaanisha nini.
kutoka Minnesota ni bachelor of education. Ya. Ndio hata huku kwingine pale sikusema hapa wanasema baccalaureate vile vile ni BA ya education, lakini nina baccalaureate ya kutoka Roma ya philosophy, lakini vile vile kuna ya theology kutoka Roma vile vile. Yani ya philosophy nilipata kutoka Njiro, ile wa Spiritan, lakini baccalaureate ya theology ni kutoka Jordan University. Kwa hiyo ni tofauti ni.
University, yes. Okay.
Lakini hii ni kutoka Minnesota, America kwa ajili ya education, Kwa hiyo nilipomaliza hiyo nikajiunga Kwea. Kwea manake nini? Catholic University of Eastern Africa, Kwea. Nilipokuwa Kwea nikachukua masters kwa ajili ya uongozi na mipango, yani administration and planning, kwa miaka 2. Kwa hiyo kuanzia ile na 7 nadhani ile mpaka na 9, na 7 mpaka na 9, yani 2007 mpaka 2009.
9.
Nikamaliza pale mwezi Oktoba. Kwa hiyo toka Oktoba niliporudi hapa nyumbani, nikapangiwa kule wapi, Abei Sekondari. Sijui ile Abei Sekondari, kuna shule yetu ya sekondari hapa.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuwa tena pale Abei Sekondari kwa muda wa miaka 4, nikiwa kama chaplain, yani baba wa roho vile vile, nikiwa basa, bwana fedha wa shule, lakini vile vile nilikuwa makamu wa mkuu wa shule pale miaka 4 pale. Kwa hiyo nilipomaliza pale baada ya miaka 4 2013 nikaondoka nikaenda Iringa. Iringa nikaajiriwa pale Ruaha, yani Ruaha Catholic University.
Ndio.
Wanaita Ruku.
Ruko, wanaita Ruko.
Wakati kwa Ruko, baadaye ikawa Ruku nikiwa pale maana toka 2013, toka na 13. Kwa hiyo nimemaliza pale mkataba wangu wa tatu mwaka 2020 hii mwezi Oktoba. Nilipomaliza pale nikarudi hapa. Nimerudi hapa kama Novemba hivi. Kwa hiyo nilipofika hapa basi mkubwa wangu akaniambia pumzika kwanza kidogo, alafu nitakupa majukumu mengine, kwa sasa nitakupa machache.
Ndio.
Basi akaondoka akaenda Tanga kwa ajili ya mazishi ya yule askofu wa Tanga. Basi aliporudi tena akafariki Vicar General tena vile vile akarudi tena pale, lakini akabaki kwa muda kwa ajili ya kutoa kipaimara na mambo mengine.
Ndio.
Aliporudi amerudi anaugua. Kwa hiyo amefikia tu chumbani, amekaa wiki moja, wiki ya pili akaenda hospitali na akafariki. Kwa hiyo kwangu mimi ni pigo, ndio classmate wangu na ndio alioniambia nirudi, rudi nyumbani ili tufanye kazi. Kwa hiyo yeye kwa bahati mzuri tu aliniambia utafanya kazi chache alizonipangia. Moja alinipangia kwamba niwe HR Yani nishughulikie mambo ya wafanyakazi wa shirika letu hapa.
Ndio.
Lakini kazi ya pili aliniambia nishughulikie na mambo ya NMB hapa, NMP kama manager wa NMP, yani manager wa Ndanda Mission Press pamoja na printing huko.
Yeah. Printing.
Yani printing ipo chini ya hii, isipokuwa tu basi kule ni mtu mwingine anategemea na huko.
Ndio.
Kazi yangu sasa sana sana hapa ni kuhariri maandishi mbalimbali. Watu wanaotaka kuzalisha vitabu katika printing yetu, basi napitisha miswada kwa ajili ya kwenda kule. Alafu vile vile niliambiwa nisaidie bookshop hapa. Kwa hiyo mimi ni manager wa bookshop hapa, nafikiri nimefika hapo ndio nasaidia hapa.
Ndio.
Lakini vile vile abate mpya alipoingia huyu Christian Tem akaniona anikumbushie mambo ya malezi tena vile vile. Kwa hiyo akaniteua tena niwe baba wa roho wa masista wa misionari wa Tutism pale kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo nikimaliza hapo, kama Mungu atanisaidia, basi nitakuwa na miaka 21 hivi ya uchaplain. Manake Ndanda High miaka 5, huko Nembu Girls huko Nairobi nilikuwa chaplain miaka 2, na Abei ni miaka 4, unajumlisha ama hujajumlisha. Alafu na huko niliko kuwepo ni miaka 7, nimekuwa chaplain miaka 7 huko Iringa, vyuo vikuu vya Iringa miaka 7. Kwa hiyo na hii mitatu ukijumlisha itakuwa ni mingi kutosha, itakuwa mingi kutosha.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi walau nimekuwa chaplain miaka 10, miaka 19. Nadhani miaka 19 sasa. Na sijui miwili nitamaliza, sitamaliza, Mungu anajua. Mungu anajua. Kwa hiyo ukiniuliza kazi yako hasa hasa nini katika maisha yako, ni kama baba wa roho tu, muda wa miaka 19 karibu hii.
Ndio.
Yeah. Na upande wangu nafikiri sasa ni miaka 20 hiyo, 21 naenda. Kwa hiyo karibu nipo huko tu, nipo huko tu.
Nikupongeze sana baba kwanza kwa historia hiyo nzuri na ndefu, na tumepita tumeona mengi sana. Mimi nilikuwa nafurahia kuona ile miaka 8 ya kandidati kule, 5, 3, 4, kwa ilikuwa ni mingi, lakini pengine ningependa kufahamu kidogo, mimi na mtazamaji tujue huko kote tulipopita, changamoto ni wazi kabisa ya mafanikio yoyote.
Yeah.
Kwa hivyo pengine kuna changamoto zozote ambazo unaweza kutushirikisha chache tu ambazo watazamaji wetu wanaweza wakasikia na wao wakapata moyo kujua kwamba wanaweza wakafika wanapohitaji kufika.
Changamoto zipo, lakini zinavumilika na zinabebeka. Yaani kwanza kuamua tu kwamba naamua kuishi maisha sio kitu rahisi. Hata watu wa ndoa kwamba mimi naamua sasa naoa, halafu namuoa huyu na sio yule, ule uchaguzi ule ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo hata mimi changamoto zilizokuwepo ni ndogo sana, zinavumilika. Sijapata mikiki mikiki mikubwa, sijakuwa na hofu ya kusema nitafukuzwa, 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 sijakuwa na hofu hiyo. Hata nikiwa seminarini, nikiwa nasoma, nilikuwa na akili za kawaida tu, yani walau za kupasi mitihani zile nilikuwa nazo. Kwa hiyo nilikuwa na uhakika kidogo walau. Yeah, walau kwa huruma ya mapade, kwa huruma ya walimu, walijua kwamba walau tumsaidie huyo. Hivi ya kusema watanifukuza, hii sikuwa nayo. Na hata nilipofika utawani hapa, hofu ya kusema nikisifanya hivyo watanifukuza, ile hofu ile. Mimi nilikuwa nashangaa wenzangu na naona wanashangaika, wanahangaika, sijui kwa nini sikuwa nafikiri sana hilo. Nilikuwa sifikiri sana hilo. Sijui kwa nini. Na changamoto zingine hata za masomo, ndio yapo. Changamoto za masomo kwa sababu ukiferi, kwa mfano si wa seminari, wakati ukiferi somo unaenda nyumbani.
Wastani.
Sio siku hizi kwenye vyuo ukiferi sio kuna sapu. Lakini kule seminari hakuna sapu kule.
Hamna safu seminarini.
Kwa hiyo ukiferi unaondoka hilo, ukiferi unaondoka. Kwa hiyo unajitahidi hata ukisoma usiku ukitumbukiza miguu kwenye ndoo sawa, au ukienda kusomea chooni na mishumaa sawa, lakini sikuona kitu ambacho kimenitia changamoto kubwa ya kunikatisha tamaa, hata kama Wakati fulani hapa na pale pengine unakosa kuelewana na walezi, lakini ukikaa ukifikiri pengine sio kosa lako, au pengine mlezi alidhani ni wewe kumbe sio wewe. Kwa hiyo changamoto zipo ndogo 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 ndogo, lakini kimasomo hasa hasa, kwa mfano uligusia gusia mambo ya Kilatini haya, mambo ya Kigiriki Hebrani sijui nini, yani wala lugha haipandi kabisa.
Kubeza Kilatini kidogo ilikuwa ngumu. Mimi bado nakumbuka kumbuka.
Wewe bado kijana una, lakini hayo ndio utakuta yanakusumbua yanakusumbua yanakusumbua.
Ndio.
Lakini basi watu walitusaidia vile vile kutupandisha, kutuongezea tu maksi hivyo hivyo. Nakumbuka siku moja tulikuwa tunasoma nafikiri Kigiriki sijui au kitu gani sijui, yani unapata maksi kama 70, alafu unasema hazitoshi, ngoja nirudie. Unaporudie unapata 40. Sasa inabidi uandikie 40. Sasa hapana, nataka ni yani sasa kurudia tena ile 70 uliopata mwanzoni haiwezekani.
Haiwezekani.
Utakuta ukirudia tena unapata 20. Mama yangu, yani unarudia unarudia, na mwalimu anakuambia nilikuwa ni oro, yani ya mwisho unaipata unayerizika naye basi ndio hiyo unachukuliwa.
Ndio tutakuweka.
Sasa na wewe uliziki, kumbe afadhali ungelizika na ile ya kwanza ulipokuwa bado na nguvu, ile ingekusaidia. Kwa hiyo basi changamoto kama hizo ndogo ndogo zipo, lakini changamoto za kuto kuelewana zinatokea, hata za kugombana zipo, lakini ni kitu cha kawaida.
Kumbana na walezi au wenzio.
Hata na walezi wanagombana, wala pengine hawakuelewi kitu kingine, lakini baadaye wanakuelewa, au unaomba radhi, mnaombana radhi, mambo yanaenda. Hata utawani tunaombana radhi vile vile, ni maisha ya kawaida kabisa. Na mtu asiyeweza kuomba radhi ni mtamshangaa. Lazima kuomba radhi. Na ukijiona kwamba umekosa unasema, na hata mlezi akijua kwamba huyu jamaa ni mnyofu ameomba, atakusamehe, anakusikiliza. Kwa hiyo tunasameana, tunaendelea. Lakini inategemea aina ya kosa. Kuna makosa mengine ukitenda unaondoka.
Unaondoka moja kwa moja.
Unaondoka ni hata mwenyewe unajua tu kwamba hapa dismissal case.
Dismiss case.
Sisi tulikuwa tunasema pale kwenye kona rekta anasimama na kishoka. Yani sisi tulikuwa tunatanguza kwanza, unatanguza kirungu fulani yake, nadhani ni kichwa akipata basi wewe unapita. Yani unamkwepa, au yake subiri wewe unapita chini yake. Lakini hii ni misemo tu kwamba ni kweli kuna kukwepa mabonde mengi tu unakwepa. Kitu muhimu ni uvumilivu na kuwa na lengo. Yani kwamba unaamua, unasema mimi nahisi nina wito. Na unaposali unahisi kwamba Mungu anakutaka wewe. Sasa lazima ucooperate with him. Yani ujiunganishe naye, lazima na wewe ufanye bidii. Kama Mungu na yeye anatoa baraka zake, lazima na wewe uunganishe baraka zako na Mungu. Yani na wewe ujitoe kuunganisha na Mungu. Na kama walezi kazi yako wasaidieni ninyi. Sasa na wewe kujitoa kusaidika kule. Na wakiona unasaidika, wanakusaidia. Mimi kitu kikubwa kilichonisaidia sijui ni nini, lakini nafikiri kuimba. Nadhani kuimba ndio kumenisaidia. Nadhani, nafikiri. Kwa hiyo nilikuwa kwenye kwaya muda wote. Labda walisema pengine kijana kuna chembe fulani ya wito pengine. Kwa hiyo hii imenisaidia nafikiri.
Sawa, mbali na changamoto, maswali yangu mawili machache ya mwisho.
Ndio.
Moja, ushauri wako kwa vijana hasa kuhusiana na wito.
Mara nyingi nimefanya semina hizi za wito. Kwanza kujua wito ni nini, unapatikanaje. Kwanza ni Mungu mwenyewe ndio anayechagua. Kuna watu wengine wanajipeleka wenyewe, kama Injili ya leo ilisema vile vile kwamba mwenyewe anasema mimi nitakufuata kokote, anasema mbwa na mbweha wana ndio, lakini mimi maana alimkatalia.
Wanajiita.
Ukijipeleka mwenyewe utashindwa, lakini kama Mungu amekuita, amekugusa, atakupa na nyenzo za kufikia. Nyenzo za Mungu anazompa yule mtu aliyemwita, ambazo mama kanisa nazo ziangalia ni zipo tatu. Labda kwa vijana wengine pengine hawajui. Nyendo hizo ziko tatu ambao Mungu anaweza kukujalia. Kwanza atakupa afya inayoendana na wito huo. Wito wote, hata kama ni ndoa, atakupa afya inayoendana na ndoa. Sijui nikwambie, usipokuwa na afya hiyo huwezi kuwa na ndoa.
Kwa mfano, kama mwili wako sio timamu, sasa ndoa kwa ajili ya nini? Sijui kama umenielewa hapo.
Nimekuelewa vizuri.
Kwa hiyo atakupa afya. Na vile vile hata katika wito mwingine wa utawa, wa upadre, ni atakupa afya inayoendana na ule wito. Akikunyima hii huwezi kufika. Ya pili, atakupa elimu, ufahamu wa huo wito huo anaokuitia. Hata katika ndoa atakupa akili, elimu inayoendana na hiyo. Kama taira, hata si kanisani hatufungishi ndoa vichaa. Yaani unafika pale wewe ameshika na mavitambaa yake na nini si mate huko, anasema nataka kufunga, alafu mimi padre siwezi kufungisha tu. Kwa sababu kwanza hajui. Yaani akili ya kujua ule wito ule. Sio akili kuwa bright nini, akili ya kutambua uzito wa huo wito ule. Atakupa akili. Na hawa wakurugenzi hawa wa mito wanaangalia, je, huyu kijana ana akili ya kutosha kadiri ya ule wito? Ile ya kwanza nisema afya. Na hata wakurugenzi wanaangalia, huyu je, kijana ana afya ya kutosha?
Afya.
Kama ana magonjwa mengine ambaye ni kikwazo, wendi, hata kama Mungu amekuita wendi. Alafu na la tatu wanaangalia tabia. Je, tabia yake huyu inaendana na wito huo? Hata wito wa ndoa una tabia yake. Wewe unataka ndoa, alafu matokeo yake unataka kuishi utawa kwenye ndoa. Haiendi.
Huwezi.
Kwa hiyo hata ndoa ina tabia zake, na utawa una tabia zake, na upadre una tabia zake. Yaani character ile, behavior ile. Nina akili sana ndiyo, lakini tabia yako mbovu, hutafika. Lakini ukiwa na tabia njema, ukawa na akili ya kutosha kadiri ya wito huo, na nini tena nimesema?
Ukawa na afya.
Ukawa na afya inayoendana, utafika. Sasa kama Mungu amekuita atakupa na hiyo. Sasa juu yako wewe, kama umeitwa, ni juu yako kusema ndio ama hapana. Freely, yani Mungu hawezi kukuingilia katika nani yako, hawezi kukuingilia katika nani yako. Yeye anakupa uhuru wa kuamua. Mungu ametupa akili na utashi, utashi tunaamua. Kwa hiyo unaweza kusema kwa Mungu sitaki, lakini kama Mungu akikuita na wewe ukasema sitaki, ni hasara kwako. Lakini kama Mungu amekuita njoo na wewe ukaitikia, ni baraka kwako. Alafu ngoja nikumalizie tu kwa kusema kwamba ili wito wa mtu uweze kukamilika, ni Mungu anayekuita na wewe unaitika. Sasa nisijamalizia figa la tatu, ndio nataka kusema Mungu hakuiti kwenye vacuum, yani kwenye utupu tu. Anapokuita anakuita mahali, mission. Wewe kama ni wito wa ndoa, anauita wewe na mtu mwingine. Kama wewe ni mwanaume, lazima amguse na mama mwingine, dada mwingine ambaye akukubalia wewe. Wewe kama una wito wa ndoa, kila ukienda mahali wanakukatalia, wito wako wa ndoa hauwezi kutimia.
Kabisa.
Yaani third party lazima ipatikane. Kama kuna Mungu, kama kuna wewe, la third party lazima ipatikane. Kama wa ndoa, partner wako inatakiwa. Kama hayupo, ndoa hiyo haitimii. Halafu kama utawa, kama Mungu amekuita sawa na wewe umesema ndio, lakini utawa lazima kwenye jumuiya, yani kwenye society fulani, kwenye jamii fulani. Ile jamii ina wajibu wa kusema ndio ama hapana. Ni kama Mungu alivyokuwa na uwezo wa kusema ndio wewe nakuita ama si hivi sikuiti. Vile vile na wewe ulivyokuwa na wajibu wa kusema ndio naitikia ama sitaki. Ni vile vile jumuiya ina wajibu wa kusema ndio njoo tunakupokea ama hatukutaki. Wewe unaweza kusema mimi nimeitwa na Mungu na Mungu akasema nimemwita wewe, lakini jamii inasema sisi hatutambui, haifiki. Watu wengi wanasema mimi nilikuwa na wito, yani nilikuwa na wito, Mungu aliniita. Wewe hujaitwa kwa sababu jamii haijakupokea, wito wako haujakamilika. Kwa hiyo haya mafiga matatu lazima yakamilike. Kwa hiyo umeniuliza hapa, unashauri nini vijana wafanye nini?
Vijana kwanza wasikilize Mungu kama amewaita, na kama amewaita na washauri waitikie. Kumkatalia Mungu ni kujitafutia balaa. Lakini vile vile hawaitwi tu mahali, wataitwa kwenye jamii, yani third party. Kama ni kwenye ndoa ama kwenye shirika ama kwenye upadre, kama ni jimboni kwa mkurugenzi wa mito, kwa askofu, huko ndio ulikoitwa. Na yeye ana uwezo wa kusema ndio ama hapana. Halazimishwi, wala Mungu hawezi kumlazimisha. Ila yote haya matatu yakikubali, Mungu akiwepo, wewe ukikubali na kanisa likisema ndio, ndio bado yule mtu ana wito. Kabla yake huyo mtu ana wito. Nimewasikia wengi sana wanasema nina wito. Huna wito. Kama kanisa linasema huna wito, huna wito, kwa sababu mafiga matatu haya hayajakubali. Au wewe mwenzangu unasemaje?
Nashukuru sana baba kwa ushauri mzuri kwa vijana na wale ambao wanatamani pia kuelekea wito, uwe wito wa ndoa au wito wa utawa, wote ni, au wa upadri ni wito.
Ndio. Au upadre. Ndio.
Basi kwa kumalizia, na hii ndio ambapo tunamaliza kipindi chetu siku ya leo. Tunafahamu mapadri au watawa ni binadamu kama sisi ambao Mungu ametuumba, lakini ametuumba kwa kutujalia vipaji mbalimbali.
Ndio.
Na hizo ndio karama ambazo Mungu ametuwekea ili na wengine waweze kuona vionjo vyake Mungu ndani yetu.
Ndio.
Kwa upande wako wewe, na sizungumzie tu wewe, tukimzungumzia Padri Amani Nyoni, wakina Nyoni tunawazungumzia ile nini, himaya ya Wangoni, himaya ya Wangoni ina mambo mengi. Ukiwazungumzia wakina Komba, wakina Kayombo, wakina wengine wengi.
Uweze kumaliza.
Siwezi kuwamaliza wengi, naweza nikamaliza mbuga nzima ya Mikumi.
Majina yote ya wanyama yako pale karibu.
Hebu tuambie pengine ni vipaji gani ambavyo kwako unaona vilikuwa vikichomoza na vikiwafanya wengine wajisikie uwepo wa Mungu ndani yao?
Ya kwanza sijui kama nina kipaji, ila walau nimeonja onja maishani mwangu, nimeonja onja mambo. Kwa mfano kucheza mpira wa mguu, wembamba wangu unaniona, pengine wengine watakaosikiliza wataniambia ni kweli kwamba toka primary, toka darasa la 4 nimeanza kucheza timu ya mpira ya chuo, ya mpira
Ndio. Ya shule.
ya shule. Na nilichukulia darasa la 4 siku hiyo tulicheza Sinai. Nilibaitisha tu kwa sababu nilichukua namba ya kijana mmoja anaitwa Nathaniel Mbena. Ni mwanajeshi sasa hivi, yupo kule Lugalo. Sasa siku hiyo sijui ilikuwaje na mimi wakaniingiza, tulienda kucheza Sinai kwa Peramiho. Nikaagiza tu likaingia kwa bahati mbaya. Toka wakati huo, toka darasa 5 mimi nacheza timu ya mpira ya shule. Iwe mpaka nimeenda Hanga, mpaka nimekuwa captain, nimekuwa sio mpaka referee huko Engutoto huko Arusha wanajua yule Nyoni yule referee. Kumbe hakuna lolote, hakuna nachojua.
Mbali na uchezaji mpira.
Hiyo ndio nachoweza kulingia. Lakini ya pili mimi nayoona labda muziki kidogo tu.
Muziki, kuandika, kutunga, kuimba.
Nilionja kidogo, nilijifunza funza kidogo kule Hanga. Wala kanisani form 2 form ngapi tulikuwa tunapiga piga zile completo zile kinanda kidogo. Lakini baadaye niliacha kwa sababu ya ushauri wa Padre Komba ambaye alikuwa ni paroko wa pale Dar es Salaam, anaitwa nani sio. Kwa hiyo yeye alinishauri kama huwezi kufanya yote mawili waache moja. Na mimi baadaye nikaamua kuacha muziki, lakini nimeshatunga hata nyimbo. Watu wameimba huko Njiro, huko wameimba, hapa Novisheti hapo wameimba, kanisa la Peramiho wameimba. Kwa hiyo nitunga wakati ule tulikuwa tunamwiga yule wa Arusha pale RTD Nyundo, Felician Nyundo.
Nyundo.
Wakati ule tulikuwa tunamwigaiga, tulikuwa wanafunzi wake pamoja na huyu Abata aliyefariki huyo.
Oh.
Kwa hiyo utaniona ona pengine hata katika video fulani na conduct, kwa mfano jubilei hizi za Lukuledi, utaniona kwenye video hizo nafanya fanya mavitu ya yani jubilei ya miaka 100 ya jimbo la Lindi.
Ndio. Ndio.
Tulipofungua kule Lukuledi utaniona nafanya mavitu hayo. Labda mambo ya kanisani huko, mambo ya Vesperi tulikuwa tunafanya. Sasa hivi sauti lenye linaharibika, kadiri linavyozidi naona linaharibika.
Hamna, sauti bado ipo.
Hapana, sasa hivi sio ya kuimbia tena. Kwa hiyo
Na
Walau hii nafikiri ndio walau pengine imenisaidia watu kuona kwamba pengine, na nikiwa kule Njiro Arusha, mimi ndio nilikuwa mpiga contact mashuhuri sana mpaka Morogoro hii tulipokuwa major seminary hizi ndio nilikuwa nafanya kazi zangu.
Aha. Anaweza.
Walikuwa najua.
Sasa
Ndio imenisindikiza katika wito wangu. Ni mambo mengine sina kwa kweli, sana sana ni mengine ya kitoto kitoto haya kwenye yeah.
Mimi kwa hayo hayo madogo baba, ningesema labda pengine watazamaji wanapenda kufahamu vitu hivi vizuri zaidi wanapoviona. Maana umetuambia hapa, umemgusia Nyundo 9.
Mpaka kutunga nyimbo zenye labda uniulize uliotunga mwenyewe.
Umezungumza kuhusu utunzi wa nyimbo. Sasa labda mimi nikupe tu, hii inaweza ikawa ni ofa ya mtangazaji kwa watazamaji wetu waweze kusikia vitu viwili tu. Kimoja walau tungo yako moja ambao umekwisha kuiandika, ambao unaona unaweza ukaiimba hapa kidogo tukaisikia. Lakini ya pili, kwa sababu umemzungumzia Nyundo 9, umemzungumzia Nyundo, Felician Nyundo ambaye nataja sana Nyundo 9 sababu naipenda, binafsi naipenda sana hiyo misa.
Felician Nyundo.
Kwa kuna misa nyingi ambazo ameziandika na wengi tunazipenda. Walau basi hata wimbo wake wowote ule wa ambao unaufahamu unaweza pia ukatugusia kidogo kwa kutuimbia kidogo tu.
Huwa Felician itakuwa ngumu kidogo, lakini hata nitakachoimba utaona kitafanana naye.
Aha, basi tu.
Lakini mnataka niwaimbie sasa hivi wasikilize.
Baba, watazamaji wako tayari kukuona.
Tuseme nimetunga misa mbili.
Ndio.
Natunge tudogo tudogo si nini. Labda nianze kwa mfano Bwana uturumie moja au na pili.
Mimi nahitaji moja tu, yani kati ya vyote ulivyofanya, mimi nahitaji kusikia kimoja tu pamoja na watazamaji wetu.
Sasa sijui hii ama hii, basi utajua.
Ndio.
Ya kwanza inaitwa hivi: Bwana, Bwana utuhurumie, Bwana, Bwana utuhurumie, utuhurumie Bwana, utuhurumie Bwana, Bwana, Bwana utuhurumie. Alafu tunaanza sasa. Kristo tunaomba, Kristo utuhurumie sisi, utuhurumie. Alafu utukufu wake nita utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Hii ndio ya kwanza kwangu mimi. Alafu utakuta mashairi yanaendana na Felician wenyewe. Sasa mashairi nasema tunakusifu au namna gani tena sasa, kwa sababu tunakusifu,
Tunakusifu, tunakuabudu, tunakutukuza.
nikumbushe kwanza, tunakuabudu, tunakusifu, au tunaanza kusifu, tunakuabudu.
Ni nafikiri ni kusifu, tunakuabudu, tunakutukuza.
Tunakusifu, tunakuabudu.
Au
Tunakuabudu. Hapana, sasa noti haziendi hapa, maneno hayaendi. Yaani mpangilio wa maneno hapa hayaendi.
sawa, haina tatizo, ndio.
Lakini basi hiyo ni Bwana uturumia kwanza, alafu na ya pili vile vile, misa ya pili vile vile wameimba watu kutosha, au vijana walipofika hawajui tena utawani, hawatukuta, hawajatukuta.
Yeah. Wakina Amoni hao. Aha.
Ya, lakini basi hizi zilitusaidia walau katika kukua katika wito, na nyimbo za kina Felician Nyundo na mengine mengine zilitusaidia kutuendesha na kufika huko.
Brother Amoni. Ndio. Sawa.
Ila sasa kwa sababu kuniandaa, kwa sababu sikuwa na mashairi yake hapa, yametoka kidogo.
Asante sana baba, mimi nashukuru sana kuweza kusikia historia hiyo nzuri sana.
Ndio.
Hatimaye naweza nikawaambia watazamaji wetu wa Jugo Media, hapa Ndanda tumepata kitu kizuri sana, na Padri Amani Nyoni ametuwezesha kutupa hichi kizuri ambacho tumekipata siku ya leo.
Ndio.
Mimi na wewe tulikuwa pamoja tangu mwanzo tulipoanza na kusikia historia hii nzuri sana katika kipindi chetu cha Wito Wangu, mpaka hapa tunapohitimisha na kusikia mambo mazuri sana ambapo Padri Amani Nyoni ametushirikisha hata vipaji vyake. Licha ya historia nzuri aliyotupatia ambayo imetufunza zaidi na ushauri tulioupata na kujua mambo machache sana. Pengine ulikuwa ufahamu kuna tofauti kati ya ahadi na nadhiri, lakini leo hii nikikwambia kwamba angalia ni wapi unaweza ukafanya ahadi zako au nadhiri zako kwa Mungu ili uweze kubaki katika wito wako.
Mimi ni Daniel Anton Lingwentu, nikushukuru sana kutoka Abasia ya Ndanda siku ya leo. Mazingira mazuri na upepo mzuri ndio unaonipuliza wa miti iliyokuwepo hapa, nikikwambia uwe na wakati mwema.